Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa mtu wa kwanza kuuliza swali kwa Waziri Mkuu. Niungane na maneno yako kwamba 4-0 inaendelea kushamiri. Mheshimiwa Spika, sote tunafahamu kwamba vyakula, kuna baadhi ya vyakula vinavyotengenezwa lazima viwekewe virutubisho, na visipowekewa virutubisho vyakula hivyo, tumegundua kwamba kuna maradhi mbalimbali yanayotokea kwa wananchi, hususan watoto na wamama wajawazito. Sasa swali langu nilikuwa nataka kuuliza kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa tumeshuhudia uingizaji holela wa vyakula na mafuta ya kula ya aina mbalimbali, je, udhibiti wa kuhakikisha mafuta hayo na vyakula unahakikiwa vipi, na hasa ukizingatia serikali imeweka sheria nzuri inayotulinda wananchi wake ya mwaka 2003?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, kabla sijaanza kujibu swala Mheshimiwa Vulu, mbunge wa mkoa wa Pwani, naomba nitumie nafasi hii kwanza kuwapongeza wabunge wapya ambao leo wameapishwa hapa mbele yako. Tunawakaribisha sana. Tunaamini mtatekeleza wajibu wenu kama wabunge kwa kuishauri serikali, na sisi serikali tuko tayari kuwasikiliza na kuwapa ushirikiano. Sasa niendelee kujibu swali la Mheshimiwa Vulu, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa kwamba vyakula vyote ambavyo vinatengenezwa vinapitia viwandani, iko sheria tumeiweka ya kuongeza virutubisho kwa lengo la kuvipa thamani ya kiafya pindi vinapotumika kama chakula kwa wote. Sheria hii tumeendelea kuisimamia kwenye bidhaa zote, na sheria hii inaendelea kulindwa na kuhakikisha kwamba kila bidhaa ambayo inatengenezwa, na wakati mwingine hata bidhaa za nje nazo tumeweka sheria kwamba zinapoingia nchini lazima zikaguliwe na chombo chetu kinaitwa TFDA, taasisi ambayo inakagua vyakula na kuthibitisha ubora, kwamba vyakula hivi vinavyopita kwenye mitambo yetu lazima viwekewe virutubisho ili kukidhi sheria ambazo tunazo nchini. Na katika udhibiti huo pia tumepanua wigo wa ukaguzi. Ukaguzi huu unatokana na bidhaa ambazo pia zinaingia kiholela kupita kwenye mipaka ambayo haijaruhusiwa na sio rasmi, kwa lengo la kukamata bidhaa hizo na kujihakikisha, kujiridhisha mara mbili, kwa nini ameingiza kwa njia ambazo sio rasmi, lakini kama je bidhaa hizo nazo zina virutubisho kwamba tayari kwa kutumika ndani ya nchi. Na mimi nikiri kwamba kazi hiyo inaendelea vizuri na TFDA wanaendelea kufanya ukaguzi kwenye bandari zetu, mipaka yote, viwanja vya ndege, kila ambako panaingia bidhaa kutoka nje, lakini pia ndani kupitia kwenye viwanda vyetu vyote ukaguzi unaendelea. Mheshimiwa Spika, nataka nitumie nafasi hii kutoa tamko kali dhidi ya wananchi wote wanaoingiza bidhaa ambazo zimewekewa sheria ya kuongeza virutubisho na wanaingiza bidhaa kwa njia zisizo rasmi au njia za panya na havina virutubisho, kwamba endapo tutawakamata, adhabu kali dhidi yao itachukuliwa, kwa sababu kwa kufanya hilo nchi itakuwa inapata vyakula ambavyo havijawekewa virutubisho, na kwa hiyo watakuwa hawajawatendea haki wa Tanzania kiafya. Lakini tunatambua mpaka wetu wa bahari ndio mpaka ambao unaingiza sana vitu hivi, na kwenye pointi zetu kama vile Sirari na maeneo mengine na Manga na maeneo yote ya mipaka kuingia nchini ikiwemo na Mutukura, ni maeneo ambayo tunaona watu wengi wanakimbia kupita kwenye vituo rasmi na kwenda pembeni. Niziagize sasa kamati za ulinzi na usalama za wilaya zote na mikoa yote inayopitisha wafanyabiashara ambao wanaingiza bidhaa kiholela nchini bila vibali, ili wachukue hatua kali dhidi yao.
Kama vile Bagamoyo, Pangani, Tanga, Mkinga na maeneo yote ambayo nimeyataja ya mpakani ambako nchi jirani zinaweza zikaingiza au mipaka inaweza kutumika kuingiza vyakula ambavyo havina ubora kwa matumizi ya Watanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nawasihi sana Watanzania tushirikiane kubaini bidhaa zinazoingia bila utaratibu na tuwakamate ili tutoe adhabu kali dhidi yao na iwe mfano kwa wengine ambao watakuwa wanaingiza bidhaa hizi ambazo hazina ubora nchini kwa njia za panya. Asante sana.
Asante sana. Tunaendelea. Mheshimiwa Oran Manase Njeza, uliza swali lako.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa ya kuuliza swali kwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutokana na mafanikio makubwa sana ya uzalishaji wa mazao ya kilimo pamoja na mifugo, hususan mazao ya nafaka ikiwemo mahindi, ndizi na viazi, je, serikali ina mkakati gani wa kutafuta